Asante sana. Sasa maharusi wetu wamekaribia kabisa kwenye utepe. Mabraita mkifika mbele tu vile vile. Mabraita zitafika mbele kidogo. Naomba ukumbi wote tusimame, tusimame ukumbi wote. Simama juu. Simama juu. Ukumbi wote simama juu. Ukumbi wote piga makofi. Hatari, hatari kweli kweli katika tukio la siku hii leo. Studio! Jamani, ukumbi wote makofi na vigelegele tafadhali. Wakati huo sasa naomba macho nielekeze, maana wamefika pale na sasa kuna geti moja kubwa zito la ajabu, geti la kimataifa, geti toka Hong Kong. Sasa naomba sasa macho niwaelekeze namna hapo ili kusudi waweze kupita, hatimaye sasa waendelee na safari yao. Wakati huo unaochukua picha kwa kutumia smartphone, simu janja, mnakuwa pembeni kidogo ili shuta wetu waweze kuchukua matukio vizuri. Namwona macho sasa anashika mkasi vizuri kabisa na kuwakabidhi. Ukimaliza kuwakabidhi, unageuka hivi ili wao tu wabaki ndio wanaonekana. Sisi tutawahesabia mara tatu, wao watanyosha mikono yao juu kabisa, alafu wanashusha taratibu. Jamani, sisi ndio tunahesabu. Waliokaa wana wivu wote, angalia kama kuna mtu amekaa, mwambie pole na wewe utawaga tu. Haya, nyosha mkono juu. Wananyosha mkono juu kwanza. Jamani, sisi tunawahesabia. Haya, tuseme moja. Jamani, ukumbi wote sema mbili. Tukifikisha tu tatu wanakata moja kwa moja. Tukiwa tunashusha sasa, na nyinyi mnashusha mkono taratibu. Tunaanza moja. Nashusha mkono kwa kidogo jamani. Haya, mbili, tatu. Kata, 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 kata. Makofi na vigelegele tafadhali. Twende, twende, maharusi wangu. Haya, sasa safari iendelee kama kawaida. Ndio mambo hayo. Wakati wengine wote mkipiga makofi pole pole. Kofi moja moja tu hivi. Piga kofi moja moja. Wewe piga kofi. Pa. Pa. Safi. Kiachia njia sasa. Jamani, kakofi na wengine kwa mbalimbali pamoja tu. Kakofi. Pa. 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 Wewe piga kakofi jamani, kadogo kadogo tu. Kadogo kadogo tu kakofi. Asante sana. Vigelegele. Sijasikia vigelegele jamani. Mambo hayo. Maharusi wetu wanaelekea sasa kukaa kunako eneo maalum. Haya. Hayo meupe hayo. Mimi hamna.
Tusingeweza kukuchukua bila ruhusa ya wazazi wako, bibi harusi wewe.
Achia njia maharusi wangu apite. Achia njia, achia njia.
Tulisafiri kwenda kuwaomba wazazi wako ili turuhusiwe.
Jamani, kakofi tu kadogo.
Zawadi mbalimbali tulipokea, tunashukuru Mungu alizipokea.
Kakofi tu kidogo kadogo. Tembea, tembea mwingie.
Hatulikuwaomba tuchukue. Kuna taratibu tuliambiwa tuzifuate, taratibu zote tulizifuata.
Ogopa sana.
Zote wewe uwe mke wa kijana wetu, bibi harusi wewe. Umepewa baraka zote wewe, uingie kwenye ukoo wetu.
Jamani, usikae mpaka wakae wao.
Tunamshukuru Jehova.
Mablaisa huku mkirudi sasa polepole. Sawa. Chaguo lako. Panda juu twende. Tembea, tembea. Wakati wa mablaisa wakirudi huku maharusi wakipanda jukwaa. Miguu ya pikipiki. Hatari kweli kweli. Wow. Jamani, makofi na vigelegele kwa maharusi wetu hapo juu kwa juu. Hapo ni mwanzo tu. Haya sasa. Twende hapo wewe. Twende hapo mara mwisho hii. Mara ya mwisho hii tunakaa sawa. Sawa. Ukimwona mtu amenuna tu, mwambie amekosea njia. Weka juu hapo. Hapo tunawaingiza mahali. Studio! Hapo ilikuwa ni mwanzo. Na makofi na vigelegele piga kabisa kwa maharusi wetu siku ya leo. Wakati maharusi wetu wanavuta pumzi polepole, wengine naomba mkae sasa ili kusudi watu wote ukumbini mtakaa, alafu maharusi wetu ndio watabaki wamesimama wakiwa wanajitengeneza tengeneza vizuri. Unamkagua bwana harusi wako, unamkagua bibi harusi, ili akija kukaa basi akae akiwa katika hali nzuri kabisa. Wakati huo kiweka maiki yetu ya pili ikae katika ustadi wake mzuri. Wamepigwa poda nyingi.
Ya kuwatosha kabisa katika siku ya leo ya tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2020.
Asante sana.
Ni siku ambayo hawataisahau hawa ndugu na jamaa na marafiki ambao wako hapo juu, ambao sasa tunawatazama tukiwa sisi chini, wao wako juu, sisi tuko chini hapa.
Haya sasa, tulia kidogo studio. Studio, shikilia kidogo. Jamani, maharusi wamependeza hawajapendeza? Mbona yule pale kanuna kulikoni? Wamependeza hawajapendeza? Sasa niombe kitu kimoja sasa, washenga wote mtakaa taratibu kabisa, mnakaa pole pole kabisa, msiwe na haraka, taratibu tu, ona haraka, taratibu tu, taratibu tu. Jamani, makofi kwao. Sasa niombe bwana harusi sasa, angalia kiti cha bibi harusi kabla hajakaa, ahakikishe usalama umezingatiwa. Amkague kague mgongoni na sehemu zingine, mambo ya vyema yamekaaje? Harusi ya mwana imekaaje? Naomba bibi harusi akague kiti cha mume wake. Jamani, ni mume sasa. Angalia kiti cha mmeo kama kimekaa vizuri, angalia suti kimekaaje, alafu na yeye akae sasa. Haya, kukaa sasa kwa pamoja. Bwana harusi, mkono wako weka begani kwa mke wako, alafu mnashuka taratibu